Tujiunge na mwandishi wetu Joseph Chewale kwa undani zaidi wa hii ripoti.
Hayawi hayawi yamekuwa. Hili ni daraja jipya la Mto Wami ambalo limejengwa na serikali kwa zaidi ya shilingi bilioni 70 kupunguza ajali za mara kwa mara ambazo zilikuwa zinatokea katika daraja la zamani ambalo limezeeka na ni kukuu. Ujenzi wa daraja hili unatarajiwa kwamba utafungua kwa kiasi kikubwa uchumi katika nchi za Afrika Mashariki. Waziri mwenye dhamana ya ujenzi Profesa Makame Mbarawa amefika kukagua maendeleo ya ujenzi wa daraja hilo na kuruhusu lianze kutumika ili kupunguza ajali za mara kwa mara.
Kwa muda wa mwaka mmoja na nusu, Mheshimiwa Rais ametekeleza daraja hili na leo hii limefikia 96% na magari yameanza kupita pale. Kwa muda wa mwaka mmoja na nusu, Mheshimiwa Rais ametekeleza 52%.
Amesema kukamilika kwa daraja hilo lenye urefu wa mita 513 na upana wa mita 11.85 kutapunguza ajali za mara kwa mara ambazo zilikuwa zikitokea katika daraja la zamani ambalo ni jembamba na chakavu. Amewahakikishia Watanzania kuwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan itaendelea kukamilisha miradi mikubwa ya ujenzi wa barabara zinazoendelea kujengwa hapa nchini pamoja na kuanza mradi mwingine wa kihistoria wa ujenzi wa barabara ya mwendokasi kutoka Kibaha hadi Morogoro.
Ndugu zangu, Mheshimiwa Samia hakuishia hapo tu. Amesema sasa anakuja na barabara za kisasa. Tanzania hapa hakuna barabara hata moja expressway. Expressway ni barabara ambayo unakwenda kwa spidi kuanzia 100 mpaka 120. Huwezi kupita ukaingia ingia ovyo ovyo kwenye barabara. Kuna maeneo maalum ambayo unapita ili unaingia kwenye barabara. Tunaanza kujenga barabara hiyo kutoka Kibaha Chalinze mpaka Morogoro yenye urefu takriban kilomita 215. Nani kama Mheshimiwa Rais?
Naye mwakilishi wa mtendaji mkuu wa wakala wa barabara nchini TANROADS Mhandisi Doris Mtenga amesema daraja hilo linajengwa kwa gharama shilingi bilioni 75 na hadi kufika sasa ujenzi umefikia asilimia 96. Kwa upande wake, naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Ridhiwani Kikwete pamoja na mkuu wa wilaya Bagamoyo Zainabu Abdalla wamesema ujenzi wa daraja hilo utafungua fursa za kiuchumi kwa wakazi wa mkoa wa Pwani pamoja na mikoa jirani.
Daraja hili limekwenda kutuunganisha Wanachalinze. Daraja hili limekwenda kutatua kero za maisha yetu.
Tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais, tunamshukuru sana sana sana. Ahadi yetu kama wasimamizi wa serikali ambao ndio wenye viti wa kamati za usalama, ahadi yetu Mheshimiwa Waziri, tunataka kukuahidi kwamba hili daraja tutalisimamia, tutalilinda kwa nguvu zetu zote.
Joseph Chewale, TBC, Pwani.